Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Inaitwa siku ya ushindi. Huwa ni tarehe 9 mwezi wa 5. Siku hii ya ushindi husherehekewa kila mwaka nchini Urusi. Na mwaka huu maandalizi yanaendelea. Maandalizi ya kusherehekea siku ya ushindi yanapoendelea, Urusi inazidi kuleta silaha mbalimbali. Silaha hizo ni za NATO, silaha hizo ni za nchi za Magharibi zilizotekwa na Urusi kule nchini Ukraine. Kinachopamba vichwa vya habari, mbali na silaha nyingi zinazoletwa pale, lakini ni vifaru vya Ujerumani vinaitwa Leopards. Vifaru hivi vinapamba sana vichwa vya habari. Vilitekwa nchini Ukraine na sasa vinapangwa, vinaletwa kuoneshwa kwa Warusi, kuonesha ulimwengu kwamba silaha za Wajerumani, silaha za NATO tunazo hapa. Miongoni mwa silaha zinazoletwa kwa mbwembwe ni vifaa vya Marekani, ni vifaru vile vya Marekani vinaitwa Abrams. Vile vifaru navyo vinaletwa kwa mbwembwe kwenye uwanja wa maonesho, vije vioneshwe siku ya tarehe 9 mwezi wa 5. Ni vifaru vya Abrams. Miongoni mwa silaha zinazoletwa kwa mbwembwe pale ni magari ya Kimarekani yanaitwa Bradley. Ndio Moscow inakamilisha maandalizi ya sherehe zijazo za siku ya ushindi ikiwa na vifaa vingi vya kijeshi vilivyokamatwa na vikosi vya Urusi baada ya kutolewa kwa Ukraini. Vifaa hivyo vilitolewa na Marekani na washirika wake wa NATO. Sasa vinapangwa katika maonesho hayo. Ni vifaru vya Leopard 2. Leopard 2 vilitengenezwa nchini Ujerumani. Vimepangwa katika Victory Park, park ya ushindi huko Urusi. Huko ni sehemu ya ushindi katika vita vya 1812 na 1945, na mara nyingi 1945 pale Urusi ilipowashinda Wajerumani, ilipomshinda Adolf Hitler, basi inaadhimisha siku hiyo, siku Urusi iliposhinda, ilipoteka kisiwa cha Kaliningrad. Ndiyo inasherehekea kila mwaka kukumbuka tukio hilo. Kulingana na video zilizoshirikishwa kwenye mitandao ya kijamii, tumenasa baadhi ya vitu vilivyoharibiwa na kukamatwa katika mji wa Avdiivka mwezi uliopita. Vitu hivyo ni vifaru, ni vifaru vya Ujerumani, ni vifaru vya Marekani, vyote vinapelekwa mjini Moscow, vyote vinapelekwa kuoneshwa, na kama unavyoona, tumeshaona video, lakini hiyo video vilikuwa vinasafirishwa, si kwamba vinasafirishwa tu, bali pia vinapangwa kwenye uwanja wa maonesho ili dunia ishuhudie kwamba vitu vya Magharibi tumevikamata sisi Warusi, tunavyo hapa. Ndivyo anavyosema Vladimir Putin. Kulikuwa Na kifaru cha vita cha T-72 kilichoundwa enzi za Usovieti. Enzi hizo Ukraine ilikuwa chini ya Soviet Union, nayo bado ilikuwa na vifaru hivyo. Ukraine imepoteza mamia ya vifaru kama hivyo na sasa vinaendelea kushikiliwa na Urusi. Wafadhili wa Magharibi wanaimba wimbo wa Urusi. Hasara walizozipata si za kitoto. Huko Moscow kuna vifaru vingine. Kuna M113 ya Marekani, halafu kuna gari la kupambana, gari la kivita la Bradley, halafu vile vile kuna gari la kivita la Marder 1A3 IFV iliyotengenezwa na Ujerumani pia. Nyingine ni pamoja na ya PR 765, halafu kuna M116, halafu kuna Kirpi MRAP ya Kituruki. Mpaka silaha za Uturuki nazo zimeshakamatwa na Urusi, nazo zitakuwepo. Kuna gari la kivita la Azovets. Ili gari lilitengenezwa nchini Ukraine, nalo pia lipo kwenye uwanja wa maonesho. Ndiyo, hakuna huruma, sisi tunauonesha ulimwengu, anasema Bwana Putin. Silaha nyingi sana zimeshakamatwa, silaha nyingi sana zimepambwa, silaha nyingi sana zinawekwa kwenye uwanja wa maonesho ili dunia ishuhudie, ili dunia ione vizuri nini kilichotokea kwenye uwanja wa kivita. Na hapa ninapotoa taarifa hii naona vifaru vya Abrams navyo vinapelekwa pale, vinazidi kupangwa vifaru vya Abrams, vinazidi kuburuzwa vifaru vya Abrams. Habari inanifikia sasa hivi. Ndio, kwa ujumla kuna zaidi ya silaha 30 kutoka nchi 12 zimeshakusanywa.
Ndiyo, ni vifaru hivyo, ni silaha mbalimbali, ni magari ya Bradley ni vifaa vya
Nchi hizo ni pamoja na silaha zilizotolewa na Marekani, Uingereza, Marekani ni vifaru vya Abrams. Wao wanasema ni mataji, ni mataji walioyapata kwenye uwanja wa mapambano. Sasa wanaleta mataji hayo kuonesha ulimwengu ushuhudie. Sherehe hiyo husherekewa kila mwaka dhidi ya Ujerumani ya Nazi katika vita vya pili vya dunia. Urusi inapanga silaha hizo. Naona vifaru vingine sasa hivi vinaletwa pia. Naona vifaru vya Abrams vinaingizwa kwenye uwanja, vinaletwa ili kuoneshwa kwa walimwengu. Hivi ni vifaru vya Kimarekani. Habari hii kuiunganisha hapa italeta ukakasi kwa sababu nimeshaanza, nimeshaingia studio. Basi hivi vifaru vya Abrams, ngoja nitafute video yake nije niwaoneshe. Ni silaha mbalimbali. Hizi zote ni silaha zilizotekwa. Hizi zote ni silaha zilizokamatwa kutoka karibia nchi 12. Ndiyo unaongelea nchi kama Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Jamhuri ya Czech, Uswizi, Australia, zote zilitoa silaha na silaha hizo zimeingia mikononi mwa Urusi. Urusi inasema yes. Ndiyo hivyo vifaru vya Abrams, hizo silaha mpya zilizokamatwa. Kwa sababu nimeshaingia studio, basi nitaziorodhesha hapa muda si mrefu, video zake pia zitatoka wazi. Ndiyo, ni siku ya ushindi, tunaelekea kwenye siku ya ushindi. Siku ya ushindi, tunasherehekea siku ya ushindi nchini Urusi tukiwa na vifaru vya Magharibi, tukiwa na magari ya NATO, tukiwa na bunduki za NATO, tukiwa na kila aina ya silaha tulioikamata nchini Ukraine. Ndiyo Urusi inasema yes, njoo muone.